La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Yesu atukuzwe kanisa.
Mama, usiogope, niko hapa nyuma yako, eh? Ongeza sauti.
Mimi kwa jina langu naitwa Nyanjige Ndemela Juma.
Unaitwa Nyanjige?
Yeah.
Eh? Usiogope, tamka tu, niko hapa. Jina nani?
Nyanjige.
Nyanjige. Ehe.
Ndemela Juma, nimetokea Mwanza.
Ehe.
Mimi nilikuwa na roho ile ya kuzini.
Ya kuzini.
Kuzini.
Kuzini. Manake ya ukahaba.
Yeah.
Ya kujiuza.
Eh.
Usiogope, uwe huru tu kwa sababu Yesu ameshakufungua.
Amina Baba.
Usimuonee aibu. Ehe.
Amina.
Ehe.
Na ile hali nilianza mwaka 2017 nikiwa darasa la 7.
Ukaanza kujiuza.
Ya, yani nilienda kufanya mtihani mkoani, tulichaguliwa pale shuleni.
Eh.
Nikawa mtu wa pili. Nilipofika nyumbani, baba yangu mdogo akanambiaje, sasa wewe kwa kuwa Mungu amekupa kipaji, umeshinda mkoani ukawa mtu wa pili, basi kuna mganga atakuja kufanyie dawa ili ukija kufanya mtihani leo kumaliza darasa la 7 uwe wa kwanza. Kweli alinitafutia yule mganga, akaja pale nyumbani. Alipofika pale nyumbani, yule mganga wakaenda kunifanyia tambiko mlimani, ambapo walichukua njiwa na mbwa
mlimani.
Eh.
Hem, sema hiyo roho ishindwe katika jina.
Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
Yaani ni baba yako anakufanyia tambiko la njiwa na mbwa.
Ndio.
Uliwahi kuona wapi kama sio uchawi huo?
Yes.
Ehe.
Basi nilipomaliza kufanyia ile tambiko nikakaa kama siku 3, nikawa siendi shuleni. Mwalimu mkuu akaja pale nyumbani akaniambia, mbona umekuaje? Sasa hivi unakaribia kufanya mtihani wa darasa ya kumaliza darasa la 7, alafu tena uzuri itakuwaje? Nikamwambia mimi sitaki shule. Naona. Basi
baada tu ya lile tambiko hali kiu ya kusoma ikapotea.
Yaani nikawa natamani wanaume muda wote.
Muda wote. Ulikuwa na miaka mingapi saa ile?
17.
Miaka 17. Nakumbuka ile roho ya mbwa ambayo huwa naifundisha mara nyingi sana.
Amina baba.
Ehe.
Baada ya hapo yani bibi yangu mzaa mama alikuwa anapenda sana kuomba. Akianza tu ile kuomba mimi natoweka nyumbani. Baada ya hapo, yani nyumbani wakajua, wakawa wananifunga miguu na kamba
kwamba usiende kufanya uzinzi, usiende kujiuza.
Ehe. Basi niliendelea tu na hiyo hali, bibi akaja kufariki. Baada ya bibi kufariki, mama yangu mzazi akanichukua, akanambia basi mimi niende nikakutibie. Nilipoenda kwa mama mzazi, na yeye akatafuta mganga, mganga yule yule naye akanifanyia tena tambiko ambalo alinichukua ndoo na chupa ya soda akaifunika, akachukua damu yangu akanichanja, akaweka kwenye ile chupa alafu akanifunika. Yaani ile hali haikutoweka, na hiyo dawa mpaka leo ipo chumbani kwa mama yangu, ambapo imefungwa ile ndoo kitambaa cheupe. Mama aliambiwa kwa kila mwisho wa mwezi anachukua damu ya kuku na unga anaweka pale chini.
Ile ndoo iko nyumbani sasa na ile chupa.
Ipo.
Ehe.
Yes.
Baada ya hapo, haya maalama haya nilikuwa natoroka nyumbani, ile kuruka ukuta nikaenda kukatwa na bati, nina alama hapa na nikatoroka.
Wakati unaruka ni kwa ajili ya kwenda kufanya hivyo vitendo sasa.
Ndio.
Ehe.
Baada ya hapo nikaja huku da, nilitoroka nyumbani. Nikaja huku da, nikafikia kwa rafiki yangu, na yeye ana hiyo hiyo tabia, kwa hiyo kazi ikaendelea.
Oho. Yes.
Ehe.
Baada ya hapo nikawa nasikia yale mahubiri yako, yaani Nikisikia tu yale mahubiri lazima nizime redio.
Kwenye redio. Uzime redio. Hautaki kusikia.
Eh.
Ehe.
Ilikuwa Jumanne, nimelala usiku.
Ehe.
Ambapo niliingia hapa kwenye kikombe kipya, ambayo hilo tukio lilianza ilikuwa Jumanne, nimelala usiku.
Ehe.
Yaani nimelala ilikuwa saa 6.
Eh.
Nikaota ndoto huku kuhani ananiombea yuko mbele yangu ya kichwa. Nikawa napiga makelele, nakuja kushtuka tu namuona amenisimamia
Ndani ya nyumba yako?
Ndiyo.
Kwani yupi sasa? Mimi hapa.
Wakati sikujui hata sura yako.
Wala kanisani hujafika.
Ndiyo.
Ni redio tu umefungua.
Ndiyo.
Makofi wapendwa kwa wapi? Chapa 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 chapa. Yes! Woo!
Jamani, kuna maajabu dunia hii mtayaona.
Amina baba.
Sema amen.
Amina.
Yeye akifungua redio akisikia mahubiri yangu anazima.
Yes.
Akizima ananiona namwombea, hajafika kanisani, hajui picha yangu, hajaingia kwenye YouTube.
Ndiyo.
Wala mahali popote.
Amina.
Na akifungua macho ananikuta nimesimama pale pembeni.
Wow.
Ehe, ulivyoniona pembeni ikaweje?
Nikapiga makelele, yule mwenzangu akaamka akaniambia vipi, nikaona nimeona mtu amenisimamia hapa amevaa manguo kama ya padri.
Oho! Chapa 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 chapa. Piga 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 piga. Hebu inua sauti yako sema amina. Ah! Woo!
Ehe.
Baada ya hapa akaniambia kuna dawa nitakupa ambayo utakuwa unalala nayo kitandani. Basi ilikuwa Ndio.
Yule rafiki yako sasa. Ehe, akawa mganga sasa na yeye. Ehe, endelea. Ni kuandamwa huko sasa.
Ilikuwa ikapata Jumatano sikuiona hiyo hali. Alhamisi sikuona, Ijumaa tena ikanitokea, yani tena nimelala muda ule ule saa 6.
Ikatokeaje sasa?
Nikakuona tena, yani huko pale pale ulipokuwa umesimama. Tena nikashtuka ili nakuona tu hivi, nikachukua mto ili nikupige ukapotea.
Mto mimi ndo nikapotea.
Ndio.
Chapa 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 chapa. Piga makofi, kelele nyingi za ushindi wapendwa. Hebu sema amina. Ya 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 ya. Huu!
Kwa hiyo ulitaka kunidunda sasa na mto kwamba nakuandama yani. Ehe.
Yule rafiki yangu akaniambia wewe utakuwa umetembea na jini, kwa hiyo linakufuatilia.
Hapo sasa
Ya dunia makubwa.
Amina baba.
Na mshauri amempata.
Amen.
Yaani anamwambia kwenye hii biashara yetu itakuwa umetembea na jini.
Ndio.
Ndio ameanza kukufuata ndani. Kumbe ni redio inafikisha maajabu kwenye nyumba. Ninaamuru ipeleke pia kwa mawimbi.
Ndio.
Ipeleke maajabu nyumbani kwako na kwenye ukoo wako na familia.
Naipokea. Yes.
Ehe.
Basi ile Ijumaa yenu ilinitokea mara mbili. Ile asubuhi tena nikawaelezea, wakaniambia mbona umekuwa na maajabu au umeanza kuigiza movie? Nikasema hapana, ni kweli.
Wale marafiki zako.
Ndio.
Eh.
Ile Jumamosi mchana tena nimelala pale pale tena ukanitokea, nikapiga makelele, nikatoka nje, nikasema leo silali ndani.
Hapo
Unaikimbia nyumba sasa.
Ndio.
Ehe.
Baadaye nikaanza kusikiliza mahubiri, yani ikanijia ile imani, nikachukua zile namba wakati wanatangaza, nikasema kesho nitaenda, ambapo ilikuwa Jumapili.
Ehe.
Kweli nisikulala ile siku, niliamka nyumbani wezi amini saa 10, nikaenda kupanda daladala, nimefika hapa saa 11:30.
Ehe. Jumapili sasa.
Ndio.
Ulivyofika sasa ukaona nini?
Nilipofika pale sikuona mtu yoyote ambayo nilikuwa namuota mimi, nikasema kweli hili lilikuwa ni jini.
Ehe.
Baadaye maombi yalipoendelea ukaingia watu wakasimama pale pale nilipokuona nikaanguka, nikasema yule kaka kweli ndo yule.
Hapo chapa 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 chapa, peperusha mikono mingi juu wewe. Yeah! Hapa ni miujiza, maajabu na ishara, ni Kimara Temboni.
Kwa hiyo ulivyoniona mavazi yale yale ulioniona ndo ukaniona
yale yale ambayo nilikuwa naota kila siku, nguo zile zile
ndo ukaziona hapa.
Ndio, yani kuna mama nilikuwa nimekaa naye nikamuuliza yule nani, akanambia yule ndo kuhani Musa. Nikasema maajabu haya.
Hapo.
Ehe.
Baada ya pale nilipotoka nikachukua kile kikombe nikakipeleka nyumbani. Kesho yake ilikuwa Jumatatu, mama akanipigia simu akanambia una hizo taarifa? Nikasema mimi sijui. Dada yako ambaye ni mtoto wa baba mkubwa ambaye mimi nilikuwa nakaa kafukuzwa shule. Nikasema kwa nini? Sijui.
Yale mabaya waliokufanyia yamerudi kwa watoto wao
yote.
Yeye walimchanjia mbwa ashindwe kusoma.
Amina.
Yule yule aliyempeleka kuchanjia mbwa amerudi kwa watoto wake.
Amen.
Ehe.
Kwa sababu mimi yule dada nilikuwa nasoma naye darasa moja na alikuwa mtu wa mwisho. Yaani ukipata ile namba ya pili ya tatu, ba mdogo uli atakupiga hata kwa kosa dogo.
Ehe.
Baada ya hapo nikamwambia mama, mimi sitaenda kutoa ushuhuda mpaka nione hii hatima inafika wapi. Kweli ba mdogo alikuja kunipigia simu siku ya keki usiku, akanambia unatakiwa Ndio.
ibada ya keki. Ehe.
Akanambia unatakiwa urudi nyumbani, kuna tambiko ambayo tunataka kulifanya. Mimi nikamwambia ba mdogo siwezi. Baada ya hapo
Usilie sasa, endelea kuzungumza.
Baada ya hapo ba mdogo kumbe alichukua kalamu yangu, daftari na nguo ya ndani akampa yule mganga. Yule mganga huwezi amini alikufa ananitaja.
Ay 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 ay.
Wewe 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 wewe. Amekufa akiwa anamtaja.
Ndio. Yeah! Yeah! Hii ndio madhabahu ya ngome ya Yesu, Kimara Temboni, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mtumishi wa Bwana aitwa Kuhani Baba Musa Richard Mwasa, Baba lao. Chapa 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 wewe. Yes! Yes!
Ay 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 ay
ay ay ay ay ay ay ay ay.
ay.
Oh.
Mganga amekufa akiwa anamtaja huyu binti.
Ndio.
Kwamba ndio kammaliza.
Amen.
Nani atabakia kwenye maisha?
Hakuna baba, wote kwisha.
Ehe.
Nikamwambia mama sitaenda kutoa ushuhuda mpaka nijue aliyenifanyia ubaya ni nani. Kweli ba mdogo ilikuwa Jumatatu akanipigia simu tena akaniambia hivi, wewe umevuruga maisha ya mtoto wangu, sasa hivi yupo nyumbani na kawa kahaba tu kama we. Nikasema ba mdogo,
Ay,
kikombe walichokuchanganyishia watachanganyishiwa maradufu.
Amina.
Kipimo walichokupimia watapimiwa mara 70.
Wow. Ya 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 ya. Yes.
Ni Kia jirani mwambie usicheze na ngome ya Yesu Kristo.
Usicheze na ngome ya Yesu Kristo.
Usije ukakaza moto.
Usije ukakata Moto.
Yesu wa ngome ya Yesu ni kiboko
sana baba.
Ehe. Kakuropokea wazi.
Alinipigia simu na kuniambia, nikamwambia mimi mdogo sijafanya chochote, labda kule kanisani ninakwendaga Mungu kanisaidia. Kama wewe ulinifanyia makosa na bado.
Ukamjibu hivyo hivyo.
Ndio.
Pokea jeuri ya Roho Mtakatifu kwa maadui zako.
Napokea.
Na usiwaonee aibu.
Amina. Yes.
Ehe.
Ijumaa.
Ijumaa.
Siku ya kukanyaga chumvi, wezi amini, bibi yangu mimi mzaa baba kaenda kunasa nyumbani.
Kakamatwa.
Ay, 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 ay.
Hapana, hapana, hapana wewe. Ungenyanyuka kwenye kiti chako. Chapa, chapa, chapa.
Wamenaswa. Sema wamenaswa.
Wamenaswa. Yes.
Jamani, Mungu wetu ana huruma.
Ndio. Amina baba.
Fikiria matendo aliyofanyiwa huyu.
Ndiyo baba.
Kupitia baba yake, bibi na waganga wa kienyeji.
Wote.
Hana makosa.
Amina baba.
Kukanyaga tu hapa Yesu ameanza kulipa kila mtu.
Jumla jumla. Oho.
Na bibi amekamatwa.
Ndio.
Kumbe na bibi ni mwanachama.
Ndio.
Ehe.
Bibi amekamatwa Ijumaa usiku, amekuja kuamka asubuhi yupo nje anagaagaa chini.
Anawanga.
Ndio.
Ninaamuru na wakwako wanase popote walipo katika jina la Yesu.
Amina baba.
Ehe.
Sababu mimi ile Ijumaa sikulala, nilianza kufanya maombi.
Ndio ukafunguka na kuanza kuomba sasa.
Ndio. Mama akaja kunipigia simu saa 12 akanasema leo kuna maajabu, bibi yako yupo hapa anagaga. Nikasema muacheni mpaka ifike saa 4 alopoke yote aliyonifanyia.
Ehe.
Baada ya hapo bibi kweli watu walikuja pale nyumbani, akaanza kuhojiwa, akaanza kusema yote kwamba sisi watoto wa mzee Juma ametufunga, hatuwezi kufanya chochote. Na kweli ukiangalia mimi wadogo zangu wote wanafata kwenye nyaa zangu.
Ile ile tabia ya kwako.
Ndio.
Na wenyewe wanajiuza.
Ndio, kuna mdogo wangu mimi wa kunifuata alishapotea miaka 2 hatujui alipo.
Yesu.
Huwezi amini, Jumanne leo kanipigia simu anambia dada niko njiani narudi nyumbani.
Ay, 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 ay. Chapa, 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 chapa. Hapana wewe kelele ndogo hizo. Sema amina. Sema miujiza double double. Woo!
Ehe. Miaka mingapi haonekani wala hajulikani aliko?
Miaka 2 mbali toka mwaka 2019.
Baada ya bibi kukamatwa kule amepatikana na anarudi nyumbani.
Ndiyo. Ndio.
Fanya mpango aje Dar es Salaam.
Asante.
Ehe.
Baadaye mama nikamwambia mama, lile tatizo ambalo mimi lile zinduku ambalo limeweka ndani usilitoe mpaka mimi nije mwenyewe ndo nitakuja nilitoe.
Ehe. Sasa ile kazi yako ulikuwa unaendelea nayo, ile kiu sasa ilikuanza baada ya kufika hapa imekuwaje?
Baada ya kufika hapa ile nani yani imepotea. Nilisema sitashuhudia mpaka mwezi uishe.
Na sasa hali yako imebadilika kabisa.
Ndio.
Hausikii tena kufanya ile kazi.
Ndio, yule rafiki yangu nimemwambia acha hayo mambo. Kama hujafanyiwa kitu yani uache kabisa, hicho kitu sio kizuri.
Umegeuka kuwa mshauri sasa.
Ndio.
Mtapokea lugha mpya kuanzia sasa.
Amen.
Lugha ya zamani itapotea, itaingia lugha ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Na wote watajua ya kwamba Bwana yuko upande wako.
Amina.
Na safari Yesu aliyoianzisha na wewe haitaishia njiani.
Ndio. Amina.
Usigeuke nyuma, usije ukawa jiwe la chumvi au nguzo ya chumvi.
Ndio. Yes.
Hapa ni kwenda mbele kwa mbele. Na Yesu atakusaidia, utapata kazi nzuri na utaolewa, utakuwa mke wa mtu kabisa.
Hakuna la kushindikana.